Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka 1 TV kokote ambako uko unatizama moja kwa moja kutoka DRC. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga, the one and only in town DJP, na nakuwa niko nakurushia matangazo live kabisa kutoka DRC. So leo tunakuwa tuko katika wakati mwingine ambako tunachukua muda huu ili kuweza kukuletea yale matangazo ya ukweli ya uhakika na yenye kuwa na mashiko, I mean, yenye kuwa na nguvu ya kutosha, habari ambazo zimechunguzwa na zikapikwa zikatengenezwa zikawa ziko vizuri sana. Kwa sababu kuna wale ambao wako wanaleta taarifa mbalimbali za kutoka nchini DRC, lakini zinakuwa hazina mashiko, hazina nyanya vitunguu ndani yake. Wengi wanaunga kwa kuungaunga habari, lakini zinakuwa hazina uchambuzi, zinakuwa sio za ukweli wala za sahihi. Sasa sisi tunajitahidi sana kuleta habari ambazo tumezifanyia utafiti, ambazo zimetoka katika uwanja wa vita, ambazo zimetoka sehemu yenyewe ambako kuna matatizo, kisha zinakuja tunazitengeneza, tunaziangalia kwamba hii inafaa kurushwa, tunarusha, na hii haifai kurushwa pia tunakuwa tunaiacha. Yote ni katika maadili takatifu ya uandishi wa habari, kwa sababu mwandishi wa habari alazimishwi kutuma kila habari ambayo ameitengeneza, ambayo ameipata, iwe nzuri iwe mbaya. Inaweza kawa ni mbaya lakini ukaitoa kwa sababu itakwenda kuwasaidia watu wengine, na inaweza kawa ni nzuri pia, ukiitoa inakwenda kuharibu watu wengine. Kwa hiyo ni vyema kuiacha. Sasa sisi tunatoa habari ambazo tunaona hizi ziko sahihi na ziko safi, zinaweza toka na watu watafaidika nazo. Ndio kazi kubwa ambayo tunafanya kupitia Baraka 1 TV kutoka DRC. Kwetu sisi habari kwanza, umuhimu kwanza na mafunzo kwanza. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto na uchambuzi kila siku, tafadhali sana like, subscribe Baraka 1 TV. Kwa sababu tuko pia Facebook na TikTok. Unaweza pia ukalike na ukafollow page zetu zote mbili, so hapo unakuwa kwa kwanza kabisa na utapata habari zetu kila wakati, kila saa, kila dakika, na hautakuwa na shida yoyote ile pale. Leo tutazungumzia kuhusiana na ziara ya Rais Felix Ufaransa na kukubali kwake kwamba Uchina na Urusi ni nchi ambazo zinaendelea na zinathamini Afrika na zinapenda kuwa pamoja na Afrika, na pia kukubali kwamba yuko tayari na anaweza kupendezwa na kuridhishwa kama Urusi itakuja kuisaidia DRC, kwa sababu imeonyesha nia ya kuisaidia DRC, na DRC nayo pia haiwezi kufunga mikono, iko tayari kuungana na Urusi ili kuja kusaidia matatizo ambayo yako yanaendelea nchini DRC, kwa sababu amekaa, amezunguruka, amefanya ziara nyingi, ameongea na wazungu, lakini wazungu wanakuwa ni wanafiki. Anawaonesha matatizo ya Kongo, Rwanda iko nafanya hivi, iko inaua, na watu wote wanajua kwamba Rwanda iko inaua, lakini hakuna mbinu ambazo wazungu wako wanazitumia ili kustopisha haya mauaji, uporaji wa mali, ubakaji ambao M23 wako wanafanya sasa hivi, kubaka na kuua kama jinsi walivyofanya hapa juzi. Wametupa mabomu maeneo ya Mugunga, Goma, yameua watu wengi sana, tena kwenye kambi ya watu ambao wamekimbia vita. M23 inatupa mabomu pale na inaua watu wengi. Unaona? Sasa hii yote iko najaribu kuonyesha watu dunia, lakini dunia pia ya wazungu wanafanya kutokuelewa. Sasa kupitia redio, kupitia TV kubwa ya Ufaransa ambako alikwenda na akaojiwa, aliweza kuzungumza ya mambo na kuyaweka wazi kwamba yeye na DRC kiujumla, kulingana na hali jinsi iko inaenda, anaona kwamba Urusi na Uchina ni partners wazuri sana kufanya nao biashara na ni wazuri sana pia kuungana nao ili kutafuta maendeleo na suluhu ndani ya nchi. Sasa story ndio hii ambayo tunakwenda kuzungumza. Je, unaamini kwamba Urusi na Uchina, hapa tuzungumzie zaidi sana Urusi kwanza, inaweza kusaidia Kongo? Na kitu kingine ni nini? Ndugu zangu ambao mko mnaitazama Baraka 1 TV, tafadhalini sana, unapokuwa unatazama video ya dakika 30, 40, 50, hakikisha unaimaliza yote, sababu unapoimaliza utakuwa unajifunza mambo mengi na utasikia mambo mengi sana ambayo pia yanaweza kukusaidia na wewe pia kuwasaidia watu wengine. Unakuwa kuna taarifa ya uhakika. Lakini unapoangalia dakika moja tu, sekunde 30, wengine wanaangalia tu sekunde 3.
Jamani, sekunde 3 unaangalia video, utatoka na taarifa gani? Na hizi zetu sio comedy, hizi ni habari za uhakika, habari za moto, uchambuzi wa habari za moto. Jamani, ambazo zinakujia wewe, unazipewa wewe ili ziweze kukusaidia uweze kujua maendeleo ya nchini kwetu. Tafadhali na waombeni sana. Na hii pia ni nguvu ambayo mko mnatuonyesha. Unapotizama video nzima ya dakika 30, dakika 40, dakika 50 kama hii itafika dakika 50 hivi, unaiangalia yote mwanzo mpaka mwisho. Tuna mambo mengi ambayo tutazungumza leo. Unaona? Tuna vitu vingi tutazungumza, na uwepo wako wewe, kutizama kwako ni kwa muhimu sana. Sana sana sana. Sababu unapokuwa unatizama unaleta nini? Unaleta ile ule umakini kwamba watu wako makini na watu wako wanafuata hizi taarifa. Kwa hiyo tunakuwa tunatengeneza. Sasa unaleta pia na comment zako. Unaona? Kuna jambo ambalo sisi ni wanadamu pia tunatengeneza hivi, unaweza ka comment kama kuna chochote ambacho unataka upendekeze, pia unapendekeza ili ya kuweza kuboresha kazi kwa ajili ya maendeleo ya kazi. Kwa hiyo tafadhalini angalia mwanzo mpaka mwisho, utakuwa umejifunza mambo mengi na utakuwa pia umejua mambo mengi ambayo yatakusaidia na kusaidia wengine. Unaona? Kwa hiyo tunaanzia hapa. Serikali ya Kongo kupitia Rais wa Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo katika ziara yake nchini Ujerumani na nchini Ufaransa, huku alipokutana na viongozi wa nchi hizo mbili na pia kukutana na wakurugenzi wa makampuni ya biashara, makampuni ya kutengeneza vitu mbalimbali, wafanyabiashara pia, na pia kukutana na vyombo vya habari. Sasa hapa tuzungumzie jinsi yeye alivyozungumza kwenye chombo kimoja cha habari nchini Ufaransa. Na katika interview yake safari hii Tshisekedi amekuwa mwazi sana na ameonyesha nia ya kwamba inaonekana kwamba ameanza kuchoka na hizi safari ambazo yuko anafanya. Amezunguka we, mulaki wa kwanza yuko huku, yuko huku, yuko huku, yuko huku kutafuta nini? Suluhisho la DRC. Amewaambia wazungu hiki na hiki, jamani, huku ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi. Mpaka sasa mwenyewe anaanza kuchoka. Anaona kumbe watu ambao niko nawaletea hizi habari kwamba kwangu kuko hivi na hivi, na wanajua kwangu kuko hivi na hivi, mbona hawafanyi chochote? Mbona hawanisaidii? Lakini swali ni kwamba unafikiri mwizi ambaye yuko natuma mtu akuibie kwako, kisha uende umpe ripoti, bwana, mimi niko naibiwa, nifanye haya, unafikiri yule atakusaidia wewe kwamba ili yule mwizi asikuibe? Atakwambia okay, subiri kwanza tuone jinsi tutafanya, tujaribu mbinu jinsi tutamkamata yule mwizi, naomba kwanza tuangalie, tupange mipango ya hivi ili tumbane. Wakati yeye ndio yuko anamtuma yule mwizi. Wazungu ndio wako wanamtumia Paul Kagame. Kisha uende uambie tena Emmanuel Macron, umwambie nani, Joe Biden na wengine, wakati wao ndio wako wanamtumia yeye kuiba mali ya Kongo, kuua Kongo na kuharibu Kongo. Sababu ile ni shida yao, ni kuyumbisha usalama. Sababu usalama nchini ukiyumba, wanapata fursa ya kuipora, wanapata fursa ya kuiba. Unaona? Na pale wanapoiba wao zinapitia Rwanda, wao ndio wanafaidika maradufu, sisi huku tunakuwa tunapungukiwa. Unaona? Na ndio maana hata hizi taarifa ziende kule kwao, hata waambie mara ngapi, hazitazaa matunda yoyote ile, itakuwa ni kazi bure. Ndio maana sasa hivi Felix naye pia ameanza kuchoka. Hawa watu nakaa nao, nazungumza nao, nawapa mambo yote, lakini sioni dalili zao. Na ndio maana katika interview hii sasa ambayo tuko tunatizama hapa, Felix alizungumza kwamba yeye sasa hivi baada ya kuulizwa kuhusiana na mahusiano ya Afrika na Uchina, kwanza tuanzie hapa afu tuje tumalizie na Urusi. Amesema kwamba Uchina ipo karibu sana na Afrika, na ni kitu cha kushangaza kuona Ulaya ndo walikuwa na historia nzuri na Afrika, tena ndo wako karibu sana na Afrika, lakini wao ndo wako wanajaribu Afrika zaidi sana DRC.
Les partenariats, ne plus nous considérer comme des sous-hommes, mais nous regarder comme de vrais partenaires avec qui on peut faire affaire positive, constructive, et non pas toujours comme de dominé à dominant.
Hein, donc, et ça, si c'est reconsidéré, je crois que ça peut changer les choses.
Mais Monsieur le Président, pardon. Comment comprenez-vous que, apparemment, la Chine ou la Russie, qui ne sont pas des régimes démocratiques, eux, arrivent à progresser en Afrique?
Mais parce qu'ils ne viennent pas avec cette approche-là. Ils ne viennent pas avec cette arrogance, cette façon de donner des leçons qui est frustrante, en fait.
Vous voulez dire que les Chinois ou les Russes se comportent mieux que nous, Occidentaux, actuellement, selon vous?
Mais bien sûr,
Uchina ambayo iko mbali sasa hivi iko inatengeneza mahusiano mazuri na Afrika na ndio wanaonekana kuwa msaada wa Afrika. Ukizungumzia demokrasia, Uchina sio demokrasia jina. Kwanza demokrasia ni nini? Aliuliza hivyo. Demokrasia ni nini? Ile watu wako wanaandamana, watu wanafanya maovu ndio demokrasia. Uchina, uliza kila Mchina maisha ya China hisi wanaishi, atakwambia tunaishi vizuri. Sasa kama wananchi wanaishi vizuri, unataka nini? Demokrasia maana yake nini? Unaona? Kwa hiyo ukiona mtu anaanza ongea hivi, ina maana amechoka. Unaona? Ni ile sawasawa uko na mtu ndani, mwanamke au mwanaume, anaanza kujibu tofauti, unamwambia hiki ana kujibu hivi. Ujue mtu amekuchoka. Hakutaki tena, hataki kuishi na wewe. Kwa hiyo cha kufanya ni nini? Achana naye. Sasa yeye anaanza kuchoka. Unaona? Akaonyesha kwamba bora Uchina sasa hivi kuliko Ufaransa na nchi zingine. Kwa sababu Uchina wao wanaheshimu wa Afrika na wako tayari kufanya kazi na Waafrika. Lakini wazungu wanawanyonya Waafrika, pia wanawadharau na kuwakandamiza Waafrika. Sasa ina maana gani kufanya kazi na mtu ambaye anakunyonya, anakudharau? Si bora kufanya kazi na mtu ambaye anakuheshimu, ambaye mnagawa 50 kwa 50. Akaendelea mbali zaidi na kuonyesha kwamba sasa hivi Kongo inahitaji wale ambao wanawahitaji. Hii ina maana kubwa. Inawahitaji wale ambao inawahitaji. Hatuwezi endelea kung'ang'ania mwanamke ambaye hatupendi na wakati tuna wanawake ambao wanapenda kuwa na sisi. Na pia walisemaga wazee wa zamani kwamba ni bora uoe mwanamke ambaye anakupenda kuliko mwanamke unayempenda wewe. Kwa sababu anayekupenda atakuvumilia. Unayempenda wewe atakusumbua. Na ndo hapa ambako sasa serikali ya Kongo inaanza kufanya. Inaanza kwenda huku kutafuta mwanamke ambaye anampenda. Ina maana kutafuta partner ambaye yuko tayari kuishi naye.
désiré. La Chine et la Russie, eux, ce sont des partenaires et qui viennent par la grande porte. Donc je pense que c'est eux qui rafleront.
Ndio tunaanzia hapa. Baada ya Uchina kufanya vizuri Afrika, kuwa pamoja na Kongo, na Kongo kukubali kwamba yuko radhi kuwa pamoja na Mchina, sasa ni zamu ya Mrusi kuonesha makeke yake. Nafikiri katika maandamano ya mwaka jana Kinshasa, watu wengi Kongo, mikoa mingi walikuwa wanatembea na bendera ya Urusi na picha ya Vladimir Putin, wakisema kwamba huyu ndiyo baba wa ukombozi. Tunamtaka Putin aje akomboe Kongo. Tunamtaka Putin aje akomboe Afrika. Na ni kweli nchi zote ambazo Putin ameingia barani Afrika zimekombolewa. Majeshi ya Putin yakiingia Afrika, hii vita ya M23 basi ni nini? M23 mbele ya Wagner sio kitu. Kwanza tutagundua kitu kimoja kwamba kama vita ya M23 Alliance Fleuve Congo iko na Zubai ni nini? Ni kwa sababu ndani ya jeshi kuna usaliti. Sasa wakati Wagner wataingia, Wagner wao wanaingia wao wenyewe na vikosi vyao na vifaa vyao na kila kitu chao. Komandema yote wanachukua wao wenyewe. Operation zote wanazishughulikia wao wenyewe. Hakuna FARDC ambaye atakaa nao. FARDC watakaa nyuma, wazalendo wanakaa pembeni. Wagner wenyewe wanaingia kwenye uwanja wa kivita. Ni wiki moja tu. Wiki moja tu M23 Alliance Fleuve Congo hautasikia tena Congo. Tuigwane ho wanani hautawasikiaga tena. Sasa huko ndo serikali ya Kongo iko inaelekea. Baada ya Rais Felix kuulizwa kuhusiana na Urusi, alisema nini? Alisema Urusi edayeri kwanza mwezi wa 6 hapa kuna kikao, kuna mkutano kati ya Urusi na nchi za Afrika. Alisema mwezi wa 6 atakwenda kuparticipate katika hichi kikao, kwa sababu Urusi imekuwa ikionyesha nia njema miaka mingi na Kongo. Sasa kama mtu anaonyesha nia njema ya kuwa na wewe, kwa nini na wewe usiwe karibu naye? Akatoa mfano kati ya Ufaransa na Israel.
Hii vita ambayo Israel iko nafanya Gaza kuwa wa Palestina, Ufaransa ilikemea Israel ikamwambia huko unaua watu bila hatia, unafanya makosa. Ile kuvuruga uhusiano kati ya Ufaransa na Israel. Uhusiano wao unaendelea. Sasa na sisi kama tutakemea Ufaransa na tunasema nono, tunakuwa tuko pamoja na Urusi, haitavuruga uhusiano wetu na Ufaransa. Kama watavurugika, shauri yao. Unaona? Ni bora utembee na mtu ambaye yuko tayari kutembea na wewe kuliko kutembea na mtu ambaye hayuko tayari kutembea na wewe. Na ukiangalia Felix anakwenda kumalizia miaka yake hivi. Huu mwaka unaisha, anabaki na miaka 4. Na alisema kwamba atahakikisha anaondoka madarakani vita ya Kongo amemaliza. Leo tuko wapi? Na hii vita ya Kongo hawezi kuimaliza bila Warusi kuingia humu ndani. Hii vita ya Kongo haiwezi kumalizika bila Warusi kuingia humu ndani. Na wazungu wote pale wa Emmanuel Macron na wengine wako wanataka negotiation, wanataka watu wazungumze. Watu wakae kwenye meza M23 Alliance fleuve Congo na serikali wazungumze, wagawe zile poste, kwa sababu ni mchezo wao watakuwa wanafanya fanya kurudia rudia kila siku. Ni vile vile ndio wanataka tu, hakuna cha ziada pale. Vile vile waingie huku watokee huku, waingie huku watokee huku, ndio jinsi wanataka wao warudie mule mule. Sasa serikali nayo sasa hivi iko makini kidogo, haipendi ule mchezo, maana ishaujua kwamba huu mchezo hauzai matunda. Mchezo huu ni mchezo wa kibaba baba. Unaona? Sasa ndo hapa Felix akasema yuko tayari kucollaborate na Urusi. Kwa hiyo sasa sisi Wakongomani nafikiri ni habari njema kwa Wakongomani kwamba Warusi muda wote wataingia DRC. Sasa tukazie hapa. Hapa ndo moto sasa unakuja. Hapa ndo mzungu akisikia hivi anaanza kutetemeka. Ngoja nikwambie siri tu ndugu mtazamaji. Rwanda akisikia tu mguu wa Mrusi unaingia Kongo pa, na kuhakikishia. Soma tarehe ya leo, tarehe 5 mwezi wa 5 2024, na kuhakikishia Mrusi akiingia Kongo tu, Rwanda hautasikia tena M23. Kwanza hata kupigana watapigana moja kwa moja, watatoa vikosi vyao kimya. Na hapo sasa kama wataresist, kama watapenda kupambana, ndio mtaona sasa Ufaransa live akitoka shetani na mapembe yake huyo. Utasikia oh, violation ya droit de l'homme, violation ya consigne ya guerre, violation ya hivi ya hivi na hivi. Wataanza kutoa materme mbalimbali juu ya nini? Juu ya kuonesha ke deja kuko problem. Oh, tuongee Kiswahili maana ndo tulisema tutaanza kuwa narusha matangazo yetu yote kwa Kiswahili. Oh, tayari kunaweza kuwa tatizo. Unaona? Ukiukwaji wa haki za binadamu, mauaji, serikali ya Kongo kupitia nani Wagner wanaua, wanafanya nini? Utasikia baada ya Mrusi kuwa ameingia. Na Waingereza, Wajerumani, Wamarekani wote mtawaona sasa wakiwa na mapembe yao kusimama live. Hivyo ngalo wanajificha kwenye giza, lakini tunawajua. Lakini sasa Mrusi ataingia kama wakukata, tutawaona. Ndio hii vita ya Ukraine jinsi kunaendelea. Unaona wote walisimama nyuma ya Ukraine. Wote Ukraine tutakusaidia kutuma silaha Ukraine. Urusi amewakunguta kule, amewapiga kule, silaha zao zimechukuliwa. Na hapa wiki iliyopita Urusi ilifanya demonstration ya kuweza kuonesha silaha za Wamarekani, zile Abrams, zile vifaru vya Abrams na vile Leopard vya Wajerumani na vya Wafaransa na vya Waingereza, jinsi alivyovikamata na wakavifanyia defile na watu waliviona. Ile ni kuonyesha nini? Kwamba ile ni sabotage, kwamba Urusi anaonyesha kwa hata mtume vitu gani nitapiga na nitavikamata. Ndio hii ambayo itatokea sasa Kongo. Wakati Mrusi anakuja anaingia Kongo, ili itaweza kupunguza na kumaliza kabisa uasi. Sasa hapa nikupe tu kitu kimoja. Kokote ambako Mrusi aliingia, iwe Afrika iwe nje ya Afrika, hakuna vita ambayo ilimshinda. Kokote vita yote ambayo Mrusi aliingilia alishinda. Tukianzia Syria kwa Assad, aliingia akamzuia Marekani na Marekani akafyatuka. Tukija Burkina Faso Mrusi aliingilia, Mfaransa amefyatuka. Niger, Mrusi yupo, amefyatuka. Mali, Mrusi yuko, Mfaransa amefyatuka. Centrafrique ilikuwa shabakia tu kapitali ya Centrafrique, Bangui, na sehemu zingine ndogo ndogo tu. Lakini sasa Mrusi aliingia, wako wanaenda wanadhibiti maeneo mengine yote ambayo waasi walikuwa washachukua. Unaona nguvu ya Mrusi? Mrusi haikuwa mzaa. Mrusi haikuwa mzaa. Na nzuri ya Mrusi nini? Mrusi yeye hakunyonyi. Yeye hakunyonyi. Nyinyi mkubaliana tu. Bwana, mimi utanipa asilimia zangu kadhaa, nifanye kazi yako. Sawa sawa, ingia kazini baba. Atapiga kazi yako vizuri jinsi unavyotaka. Kisha baadaye ya pale unampa chake, basi. Ewe ni contract inaisha, mkataba unaisha, unaweza kuondoka. Okay, haina shida. Anaondoka zake, anakuachia vyako. Ndio ile tu. Sasa Kongo viongozi wetu bado hawana shua. Ile ndio problem, ndio shida. Viongozi wa Kongo wako wanakosa chaguo. Aegemee wapi? Na kisa mkongomani anaogopa kufa. Oh, nikienda huko wataniua. Oh, nikienda huko wataniua. Tunaomba watu wenye biko na watu wenye biko na moyo na roho ngumu. Hao ndio tunahitaji ndani ya Kongo. Unaona? Sababu tukipata watu kama hawa watarahisisha sana nchi kunyooka vizuri. Unaona Felix sasa hivi ni kama anaanza kuwa na roho ngumu hivi, kama roho ile roho ya Lumumba, roho ya Mamadou Ndala, roho ya Mzee Laurent Desire Kabila inaweza mwingia mwingia hivi, ya kusema hapana, imezidi, maji yanazidi unga, sasa lazima tuchukue maamuzi mkononi. Na ile ndo vitu ambavyo sisi pia tunahitaji. Hapana kuacha nchi iende hivi jinsi kunaenda mikononi mwa washenzi wa moja, viongozi wa moja washenzi wajinga ambao hawajali raia, wanasumbua raia. M23 Alliance Fleuve Congo wanasumbua raia, wanabaka, wanaua, wakati tuna watu wanaweza kuja kutusaidia. No. Kwa hiyo nilikuwa nasema kwamba Urusi ina uwezo wa kusaidia hii vita na kuimaliza. Na endapo kweli serikali ya Kongo itamaanisha ambacho rais alimaanisha akiwa anaongea, akimaanisha kweli kweli, basi serikali ya Kongo itakuwa imeweza kuwafuta machozi wa Kongomani na mambo makubwa yatafanyika. Na kila mtu ataridhika kuona kwamba Kongo kweli inabadilika. Na Kongo itakuwa Kongo ya kisasa, sio Kongo ambayo tuko tunaona. Kwa sababu tayari tuna msaada wa nguvu na kazi zote zitakuwa zinaenda sawa jinsi inavyostahili. Ndio maana Urusi ni ya muhimu sana kuja nchini DRC. Urusi kuja nchini Kongo ni jambo la muhimu. Urusi itasaidia Kongo vitu vingi vikubwa. Urusi ni nchi ambayo kwanza ni mpinzani wa wazungu na Marekani, na Urusi pia ina uwezo wa kupiga hizi nchi ambazo tuko tunazisikia Marekani, Ufaransa, ndio usiseme. Sababu wana nguvu. Hivi sasa hivi Ukraine wako wanalia. Ukraine hivi wanalia, wanatamani kwamba wangesikilizaga Putin zamani waweke silaha chini. Unaona? Wiki mbili hazitapita Vladimir Zelensky hajakimbia. Sasa mtu kama huyo wewe akwambie nikusaidie, unazubazuba nini? Nchi iko naibiwa. Dhahabu ziko zinachimbuliwa kimagendo, zinapelekwa Rwanda. Sasa kama unampatia Mrusi, bwana beba huu mlima wote chimba, nirudishie usalama. Unaona jinsi Felix alisema kwamba manda yangu haitaisha, usalama Kivu Kaskazini na maeneo yote ya mashariki mwa Kongo mpaka ipatikane, na niko tayari kufa ili amani ipatikane. Ndio kitu kitamuua kile. Ile ni ahadi ambayo yuko tayari kwenda kusaini mkataba hata na shetani ili atimize ile ahadi, kwa sababu akikosa kutimiza ile, UDPS inapotea. Donc UDPS itakuwa ni parti ya washenzi, itakuwa ni parti ya wajinga, ya wahongo, wezi, majambazi. Sababu kama rais alisema kwamba yuko tayari kufa ili kupata amani Est, anamaliza manda yake, Kongo haina amani. Nani mwingine wa UDPS mtuamini? Hakuna. Donc UDPS itapotea sa PPRD. Na ndio maana atafanya chini juu Mrusi aje aingie Kongo amalize hii vita. Hii vita ni Mrusi baba, hakuna mwingine. Vita ya Kongo kumaliza ni Mrusi tu, hakuna mwingine. Tusijidanganye, tusiende mbali. Mrusi peke yake ndo anatosha mboga kumaliza vita ya Kongo, wengine wote hakuna. Kwa hiyo yote na yote, ndugu zangu ambao mko mnatutizama katika uchambuzi huu, nafikiri unapata sasa wazo jipya, unapata sasa idea kwamba kumbe ndio hivi. Sambazia wengine, sambaza Baraka 1 TV kama uko Marekani, sambaza state zote. Kwenye magrupu yote ya WhatsApp ambao uko ndani sambaza. Mimi sipo kwenye grupu yote kwa sababu nilipoteza namba za mwanzo, vifaa vyetu vilipotea, viliibiwa, kwa hiyo tumeanza tena upya. Kwa hiyo tuko upya sasa. Wewe cha kufanya ni kusambazia tu wengine, na pia kama kuna magrupu mengine, hii namba ya B1 TV ingiza mle ndani bwana. Tokeni niwaambie kwamba namba zetu zimepotea na kwenye grupu tumeondolewa. Sijaona mtu yeyote ambaye ameingiza namba hii. Ingizeni namba hii kwenye magrupu mengi mengi ili niwe nawaleteni hizi taarifa kutoka Kongo. Hizi ni za moto moto, sio mbichi. Hapana. Basi unaweza kula samaki ambayo ni mbichi bwana? Hapana. Utakula nyama mbichi bwana? Hapana. Lakini ya moto utakula ya moto. Na mtu apendage chakula cha kuchacha, apendage chakula cha moto. Kwa hiyo moto ina maana nyingi sana. Unaona? Hata mwanamke anapendaga mwili wenye moto. Unaona? Huwezi kunywa chai mbichi, chai ya kuchacha, hapana, chai ya moto. Huwezi kula kiporo cha kuchacha, kiporo cha moto. Unachemsha kwanza mboga, unachemsha nini ndio unakula. Kwa hiyo hizi zinakuwa ziko ni zile za moto moto kutoka Baraka 1 TV. So mimi nashukuru sana kwa kuwa wote tuko tunaendelea kuna kuungana mkono kwa pamoja na tunasukuma ile gurudumu kwa pamoja. Kikubwa tu ni kwamba kuendelea kushare, kusubscribe na kulike na comment. Hii pia inatutia nguvu sana. Kwa hiyo nawasheni kwanza hii hapa ambayo tuliachia mchana na tunaiunga hapa moja kwa moja ili tuweze kuona kile ambacho Felix aliweza kufanya akiwa nchini Ufaransa. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga.
Les minerais stratégiques, l'énergie et le développement des infrastructures et des villes durables, des secteurs clés pour l'avenir économique de la République démocratique du Congo, mis en avant-plan à Paris à l'occasion de la table ronde sur les affaires et les investissements entre la France et la RDC. Devant les hommes d'affaires français, le président de la République, Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo, a captivé les investisseurs français en mettant en lumière des nombreuses opportunités d'investissement offertes par son pays, la RDC, un pays dont la superficie affiche 5 fois plus que la France. Au cours de cette rencontre, le garant de la nation congolaise a également mis en avant les efforts du gouvernement pour améliorer le climat des affaires en RDC, garantissant ainsi une réactivité immédiate aux préoccupations des investisseurs. Pour sa part, l'Agence nationale pour la promotion des investissements, à travers son directeur général, a souligné les progrès accomplis par la République démocratique du Congo, mentionnant ainsi la suppression d'une dizaine des taxes, mais aussi la mise en place d'un plan d'urgence visant à améliorer le climat des affaires.
Les partenariats, ne plus nous considérer comme des sous-hommes, mais nous regarder comme de vrais partenaires avec qui on peut faire affaire positive, constructive, et non pas toujours comme de dominé à dominant. Hein, donc, et ça, si c'est reconsidéré, je crois que ça peut changer les choses.
Mais Monsieur le Président, pardon. Comment comprenez-vous que, apparemment, la Chine ou la Russie, qui ne sont pas des régimes démocratiques, eux, arrivent à progresser en Afrique?
Mais parce qu'ils ne viennent pas avec cette approche-là. Ils ne viennent pas avec cette arrogance, cette façon de donner des leçons qui est frustrante, en fait.
Vous voulez dire que les Chinois ou les Russes se comportent mieux que nous, Occidentaux, actuellement, selon vous?
Mais bien sûr, on ne comprend pas très bien les réalités africaines. Et c'est vraiment dommage parce que moi, j'ai toujours dit que l'Europe, par exemple, c'est le meilleur partenaire de l'Afrique par son histoire et aussi par sa position géographique. Nous sommes deux continents qui sont très proches. Mais c'est étonnant de voir comment nous sommes très loin par rapport aux cultures. Hein.
Mais comment, pardon, Monsieur le Président, comment soutenir ça?
On ne peut pas comprendre qu'on vienne nous donner des leçons, par exemple, sur les droits de l'homme.
Vous avez condamné l'invasion de l'Ukraine par la Russie, mais vous revendiquez la liberté de traiter toujours avec la Russie, n'est-ce pas?
Bien sûr, bien sûr. Aujourd'hui, en France, on a condamné Israël pour certains de ses actes à Gaza. Mais est-ce que ça a empêché la France de garder ses relations avec Israël? Pourquoi est-ce que quand ça arrive aux Africains, on veut les juger? On n'a pas à nous juger. Nous avons le droit d'avoir les amis que nous voulons. Et nous sommes amis à tous ceux qui veulent être nos amis.
Bientôt, il y aura à nouveau un forum où les Africains seront conviés avec les Russes. Est-ce que vous irez?
Oui, je vais m'y rendre, oui. Je confirme.
Ce sera peut-être en juin.
En juin, je crois.
Voilà. Pourquoi maintenir ce lien? Pourquoi est-ce que vous le maintenez, même si tant d'Occidentaux voudraient?
Mais parce qu'eux le maintiennent aussi. Les Russes veulent de l'amitié avec l'Afrique et avec la RDC. Pourquoi est-ce qu'on va la leur refuser? Il n'y a pas de raison.
La progression de Wagner en Afrique ne vous fait pas peur?
En tout cas, en République démocratique du Congo, Wagner n'est pas là. Pourquoi est-ce que j'aurais peur pour les autres pays? En tout cas, je n'ai pas vu de massacre ni de pillage de la part de Wagner chez moi, donc je n'ai pas à avoir peur.
Chez vous. Ouais.
Le Rwanda est plus un épouvantail pour la RDC que Wagner.
Qui ramassera le plus la mise en Afrique entre la Chine, la Russie, les islamistes?
Ça, c'est une bonne question. Les islamistes, d'abord, ils ne sont pas désirés. La Chine et la Russie, eux, ce sont des partenaires et qui viennent par la grande porte. Donc, je pense que c'est eux qui rafleront plus la mise.